I'm back again. I'm Michael B. Jackson. It is a night, but this thing has come in my mind this time, and I say I have to address it before I forget it. Okay. Nimeanza kushukuru watu wameanza kuelewa ile mambo naongea. Wengine wanasema naongea ujinga, lakini kuna vitu mnafaa mpime polepole. Ukambani Kalonzo ametuweka kwa opposition kutoka wakati wa Kibaki alivyomaliza, tumekaa kwa opposition ambao opposition haina faida kwetu, hatujaona faida yoyote analeta Ukambani na hiyo opposition yake. Lakini Wakamba hatutaki kuchanuka sasa hivi, kila Mkamba sasa analia Kalonzo, na Kalonzo hakuna kiti atachukua na hakuna pahali ataenda. Hiyo tunajidanganya sisi wenyewe na tunajua kabisa hawezi enda. Tuko na watu wazuri, kama nilikwambia, kuna watu viongozi wazuri wanasaidia, wanafili watu. Kuna huyu kijana anaitwa Mike Sonko, unamuita kijana wao hajasoma hajafanya nini. Huyo ni jamaa mimi na understand sana, ni mtu ana feel. Uongozi ndio huo, mtu ana feel. Ana feel mwenzake akiwa kwa shida, ana feel watu wakiteseka, eh? Unaona Sonko vile anasaidia watu. Eh? Kuna viongozi wazuri Ukambani lakini wamekanyangiwa na huyu Kalonzo, akiona wanainuka, anaenda anakanyangia anakanyangia ndio asije kuinuka. Ndio alimaliza Sonko wakati wa Uhuru. Ndio alimweka ndani na ichoro alichora na mchongo alichora na Uhuru. Uhuru alishtuka vile Sonko ameinuka na amekuwa famous huyu jamaa. Si atakuja kutusumbua kwa hii Kenya. Tutammaliza aje? Wakashikana na Kalonzo akamweka ndani. Kalonzo akaambia Uhuru, nitolee kijana wangu. Ndio amalize Kalonzo, asikuwe ni mtu anaweza amalize Sonko. Kwa sababu aliona Sonko vile amekuja na vile amekubalika Kenya. Haya, nashukuru tena Wajaluo wameanza kuelewa. Tunaweka mtu kwa kiti kwa sababu babake alikuwa ni vice president. Miaka yote anatawala, hakuna mtu mwingine anaweza inua na hakuna mtu mwingine anaweza okoa Wajaluo. Kwa hiyo mikanda walijifunga na kwa hiyo ujinga walijiweka ati kwa familia moja, bila hiyo familia kutoa kiongozi, hakuna kiongozi mwingine anaweza inuka. Watu wenye wanajielewa kama Orengo wameisha sasa walikuwa almost kuretire, hakuna kitu wataweza saidia. Anyang' Nyong'o hakuna kitu watu walikuwa wazuri sana, ni viongozi wazuri, lakini hawangeinuka wapite Raila. But sasa hii nashukuru sana Babu Owino. Mimi saa zingine huwa yani sikiangi na kupenda sana, lakini sasa hii naona sasa umeanza kuchanuka, umeamua kuwaokoa Wajaluo kwa hiyo ujinga na kuwatoa kwa hiyo ujinga wa kitambo, ati tufuate familia fulani, tufuate kiongozi. Hii si nchi ya kingdom bwana, kila mtu amesoma na anaelewa bwana. Na ako na rights zake za kuchagua mwenye anataka, na ule afanyi kazi na ule asaidii, wanamtoa. Sasa hii Kenya, mimi nimetembea sana hizi nchi za Africa. Sidhani kama kuna nchi, yani nchi za Africa nimetembea mingi sana, si Congo, si Rwanda, si Uganda, si Tanzania, si Burundi, si Congo, si wapi. Nimetembea nchi mingi sana Africa. Lakini hapo nyuma miaka 5 iliyopita nilikuwa na ukienda huko unasikia wewe ni Mkenya, unapewa respect, Mkenya, Wakenya wako na pesa, Wakenya wameendelea. Lakini huu ujinga tumeanza kuweka kwa social media na kuchagua viongozi ambao hawafai, tunalia huku tunasema ati oh, watu wamekopa nini eh? Kibaki aliheshimisha Kenya. Mapresident waliopita hata kama walikuwa corrupt, walikuwa ni, how do we call them, walikuwa ni wadhulumiaji nini, au watu waliheshimisha Kenya. Kenya ilikuwa klasi ingine na Kenya ilikuwa inatambulika katikati ya hizi nchi za Kiafrika. Lakini saa hii ukienda, mimi nilikuwa Kongo juzi, sehemu inaitwa Padea huko, madharau ile niliona Wakongo kwa wanatuambia sisi tunapenda mdomo, hatuna maendeleo, maendeleo yetu ni kukopa pesa, tumekopa pesa, tunadaiwa. Yaani wanatudharau. Lakini wanasema Kenya ilikuwa ni nchi ambayo inaendelea sana, lakini sasa hii inaendelea kupitwa. Unaona kijana mdogo kama Gold Love, anajiita Gold Love. Ameamka anasema anaweza nunua Kenya. Ambapo Tanzania hakuna nchi walikuwa wanapea heshima kama Kenya. Mtanzania alikuwa anapea mtu, yani ukienda Tanzania ukiongea hivi Watanzania kama 20 wanakuja hapo wasikize unaongea nini ya maana. Watu wengine wanaenda kututia aibu huko, wanaitwa akina Kasipul huko, wanaendanga kupiga magoti huko ati wanabarikiwa na Watanzania. Ati anatemewa mate kijana sijui nini. Wanatutia aibu huko, tunaonekana sisi tunateseka. Kitambo huko tulikuwa tunapewa heshima. Askari anakusimamisha hivi, anaogopa hii gari ya Kenya naweza kuwa nimesimamisha ikuwe ni ya president.
Ikuwe ni ya Uhuru, ikuwe ni ya nani? Ni ya Raila ama ikuwe ni ya nani, ni ya familia nani? So sisi Wakenya tumejipeleka mbali sana. Jalang'o wakati alitoka akaacha kusupport mambo ya Raila, alitusiwa sana na akaambiwa hawezi pewa kiti kwa sababu ati ametusi family fulani. Lakini saa hii Wajaluo wameanza kuelewa, naona Babu Owino ameanza kutaka kukimbia na anataka kusimamia hivyo hivyo. Hiyo njia sisi Wakenya tuangalie vile tutaregesha ile heshima yetu tulikuwa tunaheshimiwa na nchi zile zingine, turegeshe hiyo heshima bwana. Na Kenya tukue serious bwana, tuchague viongozi wako serious bwana. Si mtu akitafuta pesa kidogo kama Prince ni Kenya Prince hatujui amezitoa wapi. Anakuja anasema anataka kiti. Kama unataka kiti, just show us. Mtu kama Obinna, Obinna mimi namkubali sana. Obinna, mtu akiomba kiti kama Obinna, hata kama ako na tumaringo kidogo, yenyewe tumaringo ako nato twa Kijaluo, lakini ni mtu tumeona amesaidia. Huyo ni mtu ambao anaweza kuwa ni kiongozi mzuri kwa sababu anaelewa na anafisti watu na nani, amefanya hata kabla hana hiyo kiti na pesa yake tu vile ametafuta. Watu ni wengi tu Kenya wako sawa. Kwa hivyo Wakenya tujiangalieni sana.